Mambo vipi bro?
Bwana poa, Ududu.
Ududu. Hivyo ndo muasisi wa Ududu?
Yeah, Ududu ni mwingi sana. Yeah, ndo mimi, yeah.
Kitu kimeenda hiki sasa, tunakifanyaje utaratibu ili kiweze kuwa kikubwa? Maana brand ni kubwa sana huko mtaani, kila mtu Ududu Ududu.
Yeah, Ududu ni brand kubwa of course. Kuna vingi vinakuja kama t-shirt zinakuja, duka linakuja Ududu Fashion na vitu vingi sana ili kuweza kubranding ili neno Ududu.
Unyama sana mwana.
Bwana, Ududu ni mwingi.
Leo mmeingia, mlikuwa mnafanya tukio ambalo ni la kiungu sana.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa part of this?
Kiukweli kwa mimi najisikia fahari kwa sababu hizi baskeli zinaweza kusaidia watu wengi sana wenye uhitaji. Kwa sababu mara nyingi katika watu wengi wanapenda kuwachukulia watoto wenye ulemavu kama si watoto, wengi wanawaficha ndani, wengine hawawapi kipaumbele, lakini kupitia hizi baskeli zitaenda kuwanyanyua. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naona kabisa mama yetu Rais Samia amewashika mikono na mama. Kuna mama wengine ndio hivyo walikuwa wanaona aibu watoto wao kuongozana nao labda kuwabeba, lakini kupitia kile kiti manake itakuwa rahisi wao kuweza kuwa kwenye kiti na wao kuendelea na shughuli zao nyingine. Understand? Yeah.
Na we ni familia ya Mama Ongea na Mwanao.
Yeah, mimi ni mmoja kati ya watu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi ukajoin kwenye hiyo taasisi?
Kiukweli sisi tunafanya kazi za jamii na hicho ndio kikubwa sana. Unajua unapokuwa msanii lazima urudishe kwa jamii. Nikafikiria kitu gani ambacho kitanifanya mimi niweze kurudisha kwa jamii ni kushiriki katika vitu kama hivi kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kwa hiyo niliona future ya hii taasisi na ndio maana nikawa mmoja kati ya hao.
Okay, unahisi ni vitu gani ambavyo vinahitajika zaidi ili jambo lenu liweze kuwa rahisi kama vile nyinyi ambavyo mnataka?
Kitu ambacho sisi tunahitaji ni watu kujitokeza na kuweza kutoa misaada kwa wingi. Waje watu watoe baskeli kwa wingi ili tuweze ziwafikie watu wengi zaidi. Au kampeni yoyote ambayo tunaianzisha kama viatu vya shule au vitu vingine, watu wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya jamii, tunafanya kazi za utu, unajua kazi za Mungu. Unajua katika kujitoa na kujitolea ni kazi ya Mungu kwa imani yangu mimi naamini. Yeah.
Safi kabisa, hongereni sana kwa hilo. Turudi sasa kwenye taaluma yako.
Sawa.
We ni miongoni mwa wasanii wa Bongo ambao wameshape Bongo Movie na kuinspire vijana wengi sana kuingia kwenye tasnia.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunaona kama kuna baadhi ya story inasemekana kwamba soko la Bongo Movie limeshuka. Ni kweli?
Yeah, of course soko la Bongo Movie limeshuka kwa upande wa filamu, lakini kwa sasa hivi tamthilia ndio zipo juu. Ila filamu zimeshuka kutokana na kwamba hakuna distributor strong ambaye anaweza kuzisambaza kazi zetu kutokana na teknolojia na mambo mengi yalivyobadilika kwa sasa. So si bado tunaendelea kulitengeneza soko jipya ambalo watu watajua jinsi gani kuweza kuzipata kazi zetu.
Tumeona wasanii wa Bongo Flava wanaanzishaga record label zao wakubwa. Je, kwa Bongo Movie nyie huwaga mnakuwa na utaratibu wa kuanzisha chuo au kuanzisha hata academy kwa ajili ya kuzalisha wasanii wapya?
Sisi watu tunaanzisha studio kwa maana ya kwamba kampuni ambayo sasa wasanii wapya wanakuja. Kwa mfano ninapokuwa na project yangu, manake nitatafuta wasanii wapya. So pale sisi ndio waga kazi tunafanya kwa mtindo huu. Manake kwamba kama nina kampuni yangu lese kama mimi nayo Mlela Film, manake nitachukua waigizaji wapya ambao hawajawahi kuonekana, nitawaingiza ili kuweza kutoa watu wengine na kukuza industry kwa ujumla.
Unahisi kwa nini hatuna kizazi ambacho kinafanana na kizazi chako sasa hivi kwenye filamu?
Kwenye filamu nafikiri unajua kila mtu ana jinsi alivyojitengeneza, you understand? Sisi kwa kizazi chetu tulijitengeneza watu strong sana, kwa maana ya kwamba peke yako pia unaweza ukasimama. So nafikiri labda ndio hivyo, watoto sasa hivi wajitengeneze strong, yani kwamba mtu lazima ategemee mtu fulani ndo aweze kuonekana, lakini kwa sisi kizazi chetu ilikuwa watu tuko strong, alafu ilikuwa sio watu wa kutegemea mitandao, sababu sisi tunakuwa mastar, lazima uangalie movie, lazima usome gazeti. Tofauti na sasa hivi. Unajua sasa hivi influencer wamekuwa wengi sana. Unajua mtu akiingia kwenye Instagram kidogo amejulikana, amekuwa star, inakuwa hivyo. Kwa ni tofauti na sisi ilivyokuwa. Ndio maana sisi unajua kizazi chetu kiko strong sana. Yaani jina letu ni zito. Tofauti na jina ambalo mtu kaonekana siku mbili siku tatu kafanya kitu kwenye mtandao, kawa star siku mbili, ana muendelezo. Lakini sisi tulikuwa tunafanya vitu vyenye muendelezo na ndio maana majina yetu yako strong mpaka leo. Yaani mimi hata sipoigiza miaka 10 mbele still ukiniona utajua YUSUPH Mlela, tofauti na mtoto sasa hivi ambaye alijulikana kupitia Instagram, ni tofauti. Yeah.
Kiu yako ni ipi sasa? Kwa sababu sasa hivi tunapoteza kupata vizazi vipya.
Kwa sababu kuna kilikuwa labda tuseme kulikuwepo na kizazi cha kina Majuto, kikaja cha kina Kanumba, kikaja cha kwako wewe. Lakini tukitafuta sasa hivi unaweza ukakuta kama kuna mmoja au hamna kabisa. Wewe sasa kama brother, mtu ambaye umeshatengeneza jina lako muda mrefu na upo kwenye industry, unajua unavyokuwa kwenye industry, mimi ninavyoamini ni kwamba lazima hiyo industry unakuwa na uchungu nayo, kwa sababu natamani iendelee kukua, kwa sababu inavyokuwa na wewe pia unakuwa kwenye standard nzuri, si ndio?
Of course. Naendelea kuwepo, yeah.
Wewe unashauri nini au hawa vijana wengine wafanye au wadau waweze kufanya nini ili tuendelee kupata soko letu la movie lisipotee?
Yeah, of course bado still tuko wachache sana kwenye industry, still tunahitaji watu wengi sana. Muhimu tu ni kwamba wale ambao wapo kwa sasa wajaribu kufanya vitu ambavyo vitakaa kwa muda mrefu, hususan filamu ambazo zilizokuwa katika kiwango ambazo mtu akiangalia itamwekea kumbukumbu kubwa sana katika akili yake, ili baadaye iwe waendelee kuwa wakubwa zaidi, you understand? Nafikiri ni kitu kama hicho tu, kujitambua, kufanya kazi bora na kuheshimu wengine. Unajua mtu anaingia tu tayari kashajulikana Instagram, anajiona yeye ndio tayari star, you understand? Anadharau hata wenzake ambao wamewakuta. So ile inakufanya wewe watu wasikupe thamani zaidi kutokana na kwamba wanakuona ni mtu namna gani vipi. So waache dharau, wajitambue, wafanye kazi bora, wataendelea kutengeneza majina yao yaweze kuwa strong zaidi.
Okay, juzi hapa imetoka budget na tumeona imepitishwa budget ya fedha kwamba wasanii wanaweza kuwa na option ya kuweza kukopa, si ndio? Wewe kwako unahisi ni kitu gani ambacho watakuwa washauri wasanii wenzako wakikopa zile fedha waweze kuwekeza upande gani kwenye upande wa filamu?
Yeah, zile pesa ni kwa ajili ya filamu. Kwa hiyo mimi nafikiri wakikopa zile pesa wawekeze katika filamu. Umeona eh? Wawekeze katika filamu ili kuweza kuirudisha game yetu, kwa sababu game yetu kama inavyoonekana imeshake. Lakini wakiwekeza katika game yetu mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi.
Bana, shukrani sana bro.
Bwana ududu mwingi.